Licha ya mafanikio makubwa ya show aliyoifanya Zuchu kipande cha jana, lakini mtazamo wa wananchi mashabiki umekuwa ni mkubwa sana kwa upande wa mavazi, na ni kama pamoja na yote ambayo Zuchu amekuwa akifanikiwa, ila bado kukata kiu kwenye upande wa mavazi wa mashabiki zake imekuwa ni tofauti kidogo. Yani upande huu ni kama bado hatuelewani hivi, na ni kama Zuchu bado hajaelewa kipi ambacho mashabiki zake wanakipenda. Though kwenye jumbe za watu wengi iko wazi kile ambacho wanakiomba kwa upande wa mavazi ya Zuchu, lakini yeye amebaki na msimamo wake, iko hivyo na inabidi tusimame hapo. Lakini hapa kutakuwa na kama saidi mbili hivi, kile ambacho kila mtu amekuwa anakitazamia. Yani kuna watu wamekuwa wanapenda hizi outfit ambazo Zuchu anazivaa, lakini kuna watu hawapendi kabisa. Lakini kwa upande wake naweza nikagusia kidogo kwa nini amekuwa anapendelea kuzivalia outfit za aina hii. Na kwa bahati iliyo nzuri niko na jumbe nyingi tu hapa ambazo watu wameziandika, na kama umepita pia kwenye page yake pale utaona ameshare baadhi ya video akiambatanisha pia, nadhani hii show pia uvaaji wa hizi kodi ulianzia kwenye ile vazi la kwanza alilokuwa amelivaa nyumbani kwa Diamond Platnumz kwenye video moja kati ya challenge, lakini kwenye show pia amerudia kuvalia hili bwanga hapa na hichi kinjinguo kidogo juu ambacho kimemchora sana sehemu ya kifua. Sawa, I wish nianzie hapa kwenye jumbe na ushauri wa Watanzania wengi, lakini after hapo pia kama nilivyokujuza mambo yako mengi hapa, don't know tutamaliza na lipi tena na lipi. Sawa. Hori Jennifer umesema ila mwanamke ukiwa huna Zuchu kataka mwenyewe sasa. Huyu anasema ukiwa huna kifua fulani kizuri, anamaanisha hivyo, lakini kuna maneno makali fulani kayaandika hapa. Anasema sijui hata unaonekanaje. Huyu anasema mwanamke ukiwa una kifua kidogo unakuwa kama afandesere. Nasema yake anataka Zuchu na acha tuyawathirishe tu. Zeisha unasema kwa mdomo wa Diamond Platnumz navyomfahamu, hapana, haka ni kakifua. Da, napenda jumbe zenu, sema matusi yanakuwa mengi tu, nashindwa kuwa free na kumaliza kile ambacho mnakuwa mmeandika, lakini anajitahidi kidogo kupunguza at least ukali wa maneno, but naona ni raha kama tutashare pia pamoja, si ndio? Karibu sana, na hapa inaitwa Marjo sasa hivi. Wewe pia unaweza ukaendelea kuniandikia ujumbe tiririka tu hapo down kutokana na uvaaji huu wa Zuchu sasa hivi kwenye show zake, lakini pia hata kwenye maisha ya kawaida ni kama imekuwa inaboa hivi sana tu, mashabiki ni kama mpendi kabisa, na nadhani kwa nilivyofanya calculation yangu kwenye hizi jumbe hapa, asilimia kama 80 ya watu wote wanakataa huu uvaaji wa Zuchu. Sasa sijajua kwa nini yeye amekuwa anaendelea pia kukomalia na kubaki nao. Queen Moshi umesema cheza yake hiyo aina moja tu. Okay, sawa bana, wewe tuache, sisi tunataka mavazi bana, si ndio eh? Highlight unasema zamani alikuwa anavaa vizuri sana wakati tunatazama video zake za kwenda kwenye mashindano ya kuimba, lakini sasa hivi amebadilika. Sijui WCB ndio kuna ushetani wenye mavazi au sijui, maana Diamond mwenyewe akitupia nguo unaweza ukajiuliza sijui kazitolea wapi. Strawberry unasema wenye hatari, unasema wenye vifua vikubwa tupewe maua yetu na heshima zetu kwa sababu huwa tunapendezea hapa kifuani. Tio unasema hivi, kwa nini watu wanamsemaga Zuchu hajui kuvaa? Mnatakaga avae nini eti? Wewe umebidi uhoji pia kwa sababu mwenyewe nadhani imekuchosha uelewi. Dalali unasema njoo, unasema lini utajua kuvaa wewe? Minguo kama mijigunia uliyoivalia leo huvutii kwa kuvaa, lakini unaimba vizuri. Dadi unasema ila Zuchu alichokosa ni kuvaa vizuri, sijui nani huwa anamshauri kuvaa pale. Achura unasema mimi nimependa ule mshangazi. Wewe bwana unatupoteza hapa. Na Mtumbi umesema hata Diamond Platnumz ana da watu wanaandika vitu aro. Haya bwana, tufanye tumeona hiyo mwanangu. Sema raha kweli kweli vile ambavyo mnaandika, ila ningeomba tu tusiwe tunamaliza na matusi na inakata vibe kidogo. Bana, watu wanaandika vitu vizuri lakini mwishoni wanamaliza na matusi. Sasa ni hivi, nilisema nitagusia kidogo. Kuna namna wasanii wengi sasa hivi wanatafuta uvaaji wa tofauti sana. Yaani tofauti na mavazi ambayo wewe unaweza ukavalia hivi ukapendezea. Mfano unaona kuna watu wanatamani kumuona maybe Diamond Platnumz anavalia t-shirt maybe black and jeans hivi na raba fulani, unajua zile ama suti nini. Lakini kiusanii sasa hivi hata ukitazama mambele huko kina Burna Boy, ukienda Marekani pia kule, nimeona Chris Brown juzi kuna nguo moja aliivalia kwenye stage hatari sana. Ni nguo ambazo huwezi kuzivalia mtaani. Mfano mavazi ambayo huwa anavaa Koffi Olomide.
Nadhani kuna namna katika kutafuta utofauti wasanii huwa wanapenda kuvaa tofauti kidogo. Ndio maana hata Zuchu nguo ambazo huwa anavaa ni zile ambazo wewe huwezi kuvaa. Yaani kwa mfano ni hivi ukawa umeenda tu, let me say umeenda kwenye show kuperform, halafu unakuta nguo uliovaa kwenye stage kuna mashabiki wamevalia kwa chini wakati wanakushangilia. Nahisi kama inapunguza vibe eh? Au vipi bwana? Tuishi na hiyo. Mimi naitwa Samba SJMB, hapa ni Marjo.